Naitwa Rashid Ali Kidinga, ni mkurugenzi wa kituo cha msaada wa kisheria na haki za binadamu wilaya ya Malinyi. Katika kituo chetu tunapokea mambo mbalimbali, migogoro mbalimbali na changamoto mbalimbali, lakini haswa changamoto ambazo zinazokutana nazo ni changamoto za migogoro ya ndoa, ukatili wa kijinsia, lakini pia utelekezaji wa watoto na migogoro ya ardhi. Katika maeneo kama hayo yanakuwa na changamoto sana, hususan tukichukulia migogoro ya ndoa. Kabla ya sisi hatujaingia, watu walikuwa hawana elimu ya masuala ya sheria ya ndoa, na hii imepelekea watu kujiachia, kuachana kiholela, imepelekea watu kutokuwa na majukumu ya utunzaji wa watoto wao. Kwa vitu kama hivi vimechangia sana sana kuwa na migogoro mbalimbali. Lakini tunamshukuru Mungu, baada ya kituo cha msaada wa kisheria Morogoro Paralegal Unit, baada ya sisi kupata wilaya mpya 2015, wakaja Malinyi na kuzalisha kituo cha msaada wa kisheria, na hapo tukaanza kupata elimu ya masuala ya kisheria na kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo baada ya kutoa elimu hiyo kwa jamii, tumefanya kazi kubwa sana ya kuielimisha ili kupunguza migogoro. Kwa pale kwetu tunakuona kama ukifika siku za kazi utakuta kwamba watu ni wengi sana, kama vile ni hospitali. Lakini imekuwa kwa hivyo kwa sababu gani? Wamepata uelewa wapi waende, wapi wakapata haki zao. Kwa sababu walikuwa wamezoea kwenda kwa wenye viti wa vitongoji wa serikali za mitaa, huku walikuwa wanakwenda wanachajiwa fedha, lakini wakija kituo cha msaada wa kisheria Malinyi Paralegal Unit wanapatiwa huduma hiyo bure kabisa, bure bila hata kuchangia chochote. Lakini migogoro hii inatokana na nini? Ni uelewa mdogo wa jamii. Uelewa mdogo wa jamii umepelekea kuibuka kwa hayo. Na ukija kuangalia kwenye sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inasema yenyewe kwa ujumla wake, ndoa ni makubaliano ya hiari baina ya mwanamke na mwanaume. Lakini ukiingilia tena aina za ufungisha, aina za ndoa, tumekuja kuzigundua aina za ndoa ziko mbili, iko ndoa ya mke mmoja, iko ndoa ya wake wengi. Lakini ikashuka chini aina za ufungishaji wa ndoa, namna gani mimi nitamchukua binti nikakaa nayo au mimi nikakaa kwake. Ziko aina kuu tatu, kuna ndoa za kidini, kuna ndoa ya kiserikali na kuna ndoa ya kimila. Lakini katika hii ndoa ya kimila kuna tawi limetoka pale pembeni inaitwa dhana ya ndoa. Hapo mwandishi wa habari pana changamoto. Hii dhana ya ndoa ni nini? Dhana ya ndoa ni ndoa ambayo mwanamke na mwanaume wakaishi pamoja kama mke na mume kwa mfululizo wa takriban miaka miwili mfululizo, na majirani wanaozunguka katika hilo eneo wakitambua kwamba huyu mke wa fulani na huyu mke wa fulani. Na pia kutokana na jambo hili wawe na umri stahiki miaka 18 na kuendelea. Lakini kwa changamoto wa eneo hili, mabinti wengi wamedondoka hapo na vijana wengi wamedondoka hapo. Wakioana, wakipeana mimba, wakienda kutunza anamtelekeza. Akija kumtelekeza mwanamke anahangaika wapi atunze mimba, wapi atunze mtoto. Tuna kisa kidogo tu tunacho sasa hivi, kina hata mwezi hakijatimia. Binti kutoka mkoa wa Manyara alikuja Malinyi kutafuta maisha, lakini wazazi wake wamefariki. Alipofika kule akawa house girl, lakini baadaye akapata ujauzito. Yule aliyempa ujauzito hajulikani alipo mpaka sasa. Mwenzetu mmoja akasema basi mimi nitamhifadhi. Kwa hiyo tunaye mpaka sasa hivi anakula kwa kupitia sisi wenyewe, anapelekwa anapata huduma kwa kupitia sisi wenyewe. Kutokana na hali kama hii, jamii inaleta ukatili, na hii kuzingatia wiki hii ni wiki za kupinga ukatili wa kijinsia. Ukiangalia mdada kama huyu ni binti, lakini wapi aende? Lakini sisi kama kuiambia serikali inatakiwa sasa kuangalia kwa jicho la tatu taasisi hii au nani, paralegals hao wanafanya kazi ngumu kuisaidia serikali, ngumu mno. Shauri serikali kwa kutokana na kitu kama hiki, kwa vile umuhimu wa jeshi hili la paralegal linavyotoa huduma, wahakikishe kwamba wanatupa fursa, wanatupa msaada na ushirikiano wa kutosha sana. Mimi namshukuru Mungu kwa upande wa wilaya ya Malinyi nina ushirikiano mzuri sana na ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi, dasi na idara zingine zote, mpaka polisi, dawati la jinsia tunanaofanya nao kazi. Na wakati mwingine kesi inatoka polisi wanaishusha kwetu paralegal, kwa sababu tuna vitu ambavyo tunavyo, tuna ushauri ambao tunao. Mwisho wa siku ndoa nyingi sana tumeziokoa.
Kwa mkoa wa Morogoro bado kuna changamoto kubwa la masuala ya ukatili wa kijinsia, ambayo pia tunaona kuna baadhi ya mabinti wa kike wanalazimishwa kuolewa kwenye umri mdogo, lakini pia tunaona bado kuna ndoa za utotoni katika mkoa wa Morogoro. Bado tunaona ni tatizo kubwa ambalo linajitokeza. Kuna mabinti wanapewa ujauzito wakiwa angali bado wako mashuleni, lakini pia tunaona kuna ukiukwaji pia wa haki za watoto. Kuna watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo kimsingi ni kinyume na haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na ni kinyume na haki za mtoto.
Kwa jamii, haswa wale wageni waliohamia kule, ulikuwa hufuati taratibu, kwamba inawezekana kiongozi wa serikali ya kijiji anaingia makubaliano na mkulima, anaweza akawa mkulima wa kawaida au mkulima mfugaji.
Anaingia makubaliano, na kwa kawaida jamii ya wafugaji, wakulima wafugaji wao huwa hawalimi eka 2 eka 3. Anaweza kwenye kijiji kimoja kwenye eneo moja, sio kijiji, eneo moja tu, akaomba ekari 50 sehemu moja, akaenda sehemu nyingine akachukua ekari 50. Utakuta kwenye kitongoji kimoja ekari 200 inaenda kwa mtu huyu mmoja. Hili lilisababisha upungufu wa ardhi. Lakini wakawa hata wako wengine sasa, wale wageni wanaokuja pale wanavamia maeneo ya watu ambao walikuwa wakiendeleza pale. Aidha wakawa tena wanaendelea, kuna baadhi wakawa wanavamia maeneo ambayo yalikuwa yamefanya nini, yametengwa na serikali kwa ajili ya hifadhi mbalimbali zinazohusiana na ardhi. Kuna bonde la Iruma kule, kuna watu wa Selous ambao sasa hivi wameingia TANAPA. Sasa ukiangalia taratibu hizi ambazo zilizokuwa hazifuati sheria zikawa zinasababisha migogoro mingi mingi sana ya ardhi kati ya wenyeji ambao ni wakulima wenyeji wa nani wa wilaya na wageni ambao ni wafugaji ambao wafugaji wahamiaji ambao tunawaita nao sasa hivi ni wenyeji vile vile, lakini wao ni wenyeji wahamiaji. Lakini kwa bahati nzuri migogoro hii kwa kufuata sheria na taratibu yote iliweza kuwa imekwisha. Lakini msingi mkubwa ambao tulikuwa tumetumia sana baada ya kuona tatizo hili linajitokeza sana, tuliamua kwenda kwenye serikali za vijiji na hata kwa wafugaji kwenye maeneo yao ambayo yanaeleweka, wanaita center center center, kwa ajili ya kwenda kutoa elimu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na wasaidizi waliotusaidia sana ni hawa hapa Paralegal Services. Inawezekana nyinyi hamjui namna ambavyo sisi tunawatumia. Tulipofika kwenye ofisi zetu, tunakabidhiwa ofisi pale, kesho yake, I tell you, kuingia ofisini unafanya jamani, pisheni niingie, pisheni niingie. Nyinyi kila mtu amekuja na shida, kila mtu ana shida. Nikadhani watu wa mjini hapa, lakini ukawauliza wote wametoka Kampala, wengine wametoka sijui wapi, huko vijijini huko wamejazana, ambaye huweza tukamwacha hata kama umechoka namna gani. Kwa tulichukua muda wa kuwahudumia watu wote hapa. Kitu tukajiuliza, mengine yanayokuja pale kwetu, hata sisi hatuna utaalamu wao. Ni kiongozi, lakini mimi sio professional kila kitu, sio? Ni kiongozi sawa, lakini ukiyasikiliza unaona changamoto kubwa ni watu wamekosa usaidizi wa kisheria kule kwenye ngazi yao ya kijijini, kwenye jamii. Sasa nakuja pale mengine inabidi tutafute mwanasheria, njoo njoo njoo, ilikuwa kwaje? Wengine wanakuja pale, mimi nina hukumu yangu, nataka nikate rufaa, nafanyaje? Nasema aha. Lakini wengine anasema, na ndio nataka nigusie hapa kwamba unajua nyie paralegal services ni muhimu sana katika jamii ya Tanzania kwa wakati huu. Najua kuna TAPANET, lakini nyie mnaifikia jamii kule iliko, mnaishi nayo. Kwa hiyo nyie ni sehemu ya jamii. Na ndio maana hapa alipopata ushindi wa mafanikio makubwa mtu wa Malinyi, si staajabu, kwa sababu Malinyi kule muda wote anayo hiyo jamii. Sio mjini, wakati mwingine tunachanganyikana kimjini mjini huko, lakini yule anafahamu zile changamoto halisia za jamii. Kwa hata tatizo likitokea, kwa kweli analifili, na kwa sababu hiyo hata jamii anayoisaidia inamheshimu. Kwa hiyo iko tayari na yenyewe kumsaidia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wanaona umuhimu wa yeye kuwepo pale. Sisi wa Tanzania kwa ujumla, hasa katika ngazi ya jamii, tunakabiliwa na haya yafuatayo katika upande wa sheria. La kwanza, Watanzania wengi hatujui sheria, na hatujui kwa sababu hata kujisomea hatujisomei, hata kama wale ambao tunajua kusoma, lakini huwa hatujisomei. Hata wewe mwenyewe ukijiuliza hapo, ukitoka hapa mpaka Dar es Salaam, hiyo gazeti labda umegeuza nyuma kwenye michezo tu, alafu baada ya kusoma Yanga na Simba ukaliweka pembeni. Ndio wengi tulivyo.
Lakini ukisoma ile gazeti peke yake utakuwa umegusa mambo ya sheria yapo, kuna kitu utapata, lakini hatufanyi hivyo.